Kujielekeza kusherehekea miaka yetu 49, tunatakiwa sana tujitathmini sisi kama viongozi wa chama chetu. Je, ukiwa wewe binafsi yako kwa nafasi yako umekifanyia nini Chama cha Mapinduzi mpaka kipindi hichi cha miaka 49? Kwa sababu tukisema tunataka kujiuliza chama kimetufanyia nini, nadhani kila mmoja ana ushuhuda. Chama chetu kimetufanyia mambo mengi sana ambayo tuko nayo. Kikubwa zaidi miongoni mwayo ni kuendeleza kulinda amani ya nchi yetu ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa, na viongozi wetu wote wameendelea kuiasisi amani yetu. Niombe sana niwatajie mambo muhimu ya msingi, mambo saba ambayo kwa kipindi hichi cha kuelekea miaka 49 kuadhimisha tunatakiwa tuishi nayo, tuwe nayo, tuangalie na tutafute namna gani tunatoka hapa tulipo. La kwanza, tunatakiwa kukumbuka historia ya chama chetu tulipotoka, yaani tokea kilipoanzishwa. Na hichi niwaombe sana viongozi kutumia muda huu mwingi wa kuwafahamisha au kuwafundisha vijana wetu, wazee walio wengi au viongozi wengine mbalimbali, historia wanaijua, lakini kuna baadhi historia hawaijui tumetokea wapi. Na katika kujifunza historia hiyo ndio pale tutakapokuja kutambua kwa nini chama chetu, Chama cha Mapinduzi CCM, mpaka sasa hivi kipo imara, kina misingi ambayo imejiwekea. Tuna historia nyuma huko tulikotoka mpaka sasa tupo, na inshallah tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukidumisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! La pili, tunapaswa umoja na mshikamano wa wanachama wetu pia na wenyewe tuupitie upya, tuangalie, je, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kweli bado tuko wamoja? Kweli bado tunashikamana? Lazima tukae tujitathmini, na hapa ndio maana kuna baadhi ya shughuli zilielekezwa katika chama kupitia miaka hii 49 kwamba tuende tukafanye vikao vya ndani sisi kama viongozi, ili tuweze kujitathmini. Je, tunakosea wapi? Tumekwama wapi? Je, bado tuko wamoja ama tumegawanyika? Kama tumegawanyika, tutafute namna bora tuendelee kuwa wamoja. Kama tuko wamoja, basi ni vizuri tutafute mazuri zaidi ambayo yataendelea kutuimarisha umoja wetu. CCM oyee! La tatu, nafasi ya mkoa wa Pwani ndani ya CCM kama ngome ya chama. Mkoa wa Pwani mpaka sasa hivi ni miongoni mwa mikoa ambayo CCM, yaani Chama cha Mapinduzi, hata viongozi wetu wakubwa wanajua kabisa ngome ya Chama cha Mapinduzi katika mikoa yake, basi mkoa wa Pwani ni mmojawapo. Na hii niwapongeze au tujipongeze, kwa sababu na mimi ni mlezi wenu, kwa hiyo ninajivunia kuwalea ninyi na kwamba pia inaonekana tuko vizuri, na hii sio kwa bahati mbaya. Tumetoka kwenye uchaguzi juzi, chaguzi mmefanya vizuri, utulivu na amani katika huu mkoa mulifanya vizuri. Tunapojipongeza sisi, tusiache kupongeza na vyombo vya ulinzi, inaonyesha na wao walifanya kazi yao kwa vizuri zaidi, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Mikoa ambayo inazungumzwa, mkoa wa Pwani hauzungumzwi. Tuhongere sana. Kama sisi tuko vizuri, na maana hata serikali tuko vizuri, kwa sababu chama hichi, Chama cha Mapinduzi, ndio chama kinachoongoza serikali. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa nafasi yake aendelee kutimiza wajibu wake wa kuendelea kulinda amani ili chama hichi kiendelee. Na hapa mwakani tu tunaendelea, tunaenda kwenye uchaguzi wa chama. Sasa kama kweli tuko vizuri katika huu mkoa wa Pwani, niwaombe sana huko tunakoelekea tufike tukiwa bado tukiwa wazuri. CCM oyee! Jambo la nne ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, yaani jinsi gani kipindi cha miaka 5 iliyopita utekelezaji wa ilani, yaani umetekelezwa miradi ile ya maendeleo imetekelezwa kwa kiasi gani. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio tunapaswa tutambue, kwa sababu sisi ilani yetu ndio ilielekeza serikali ifanye.
Tuna vikao vyetu, kikao cha kamati ya siasa mkoa, tunaye mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa. Ni muda mwafaka kumuuliza, je, tunakwenda kuadhimisha miaka 49, tunaenda tunajigawia nini hii miaka 5 tuliyokuwa tumepita, sasa hivi tumekifanya kipi? Na kwa nini nakwambia miaka 5? Tungeweza kusema tokea chama kianzishwe, lakini kuna baadhi ya viongozi hapo yaani tuliachana nao kwa umri, tumechaguliwa viongozi wengine, basi angalau tupate kujitathmini sisi wa kipindi hichi ambao tumeingia, je, kimefanya nini chama chetu kwa wananchi? Ndio hapo napozungumzia swala zima la utekelezaji wa ilani kwa maana ya maeneo yetu, kwa sababu chama kina uongozi kuanzia ngazi ya shina, tawi, wilaya, mkoa mpaka taifa. Je, katika shina lako kuna maendeleo yoyote yamepatikana ambayo yameahidiwa na viongozi wetu? Tunao wabunge, tunao madiwani. Tulivyopita kwenda kuwaomba ridhaa, tuliahidi mambo mengi mbalimbali. Je, wameshaanza kuifanyia kazi? Je, zile siku 100 za Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wetu wa Pwani, ndani ya wilaya yetu ya Kibaha Vijijini, vipi, imeshatugusa hata jambo moja? Hivyo ndio vitu vya kujitathmini, na tukae na wananchi wetu tuwasikilize na wao changamoto zao ni zipi, na tuweze kuzifanyia kazi. Tunapaswa kutenga siku ndani ya wiki kwa kila ngazi, kuanzia shina, tawi, wilaya mpaka mkoa, kwamba hii ni siku yetu sisi ya kusikiliza wananchi katika eneo letu. Tunashindwa saa ingine kujipanga, unakuta pengine tumeweka hiyo siku katika ngazi ya mkoa, tumwangalie mwananchi wetu huyu ambaye tunataka kumsikiliza anatoka masafa gani, yaani umbali mpaka afate ofisi ya mkoa. Lakini tukiwa na utaratibu wa kusema kila ngazi ya uongozi wa chama chetu iwasikilize wananchi wake, basi hata wale wananchi wetu tutawatendea haki, hawatakuwa na masafa marefu ya kuja kusikilizwa shida zao. Kwenye ngazi ya shina, lazima kiongozi wa shina katika vikao vyao watenge siku moja wawasikilize wananchi, linalomhusu yeye ambalo atakaloliweza. Si tuna vikao kwenye kiongozi wa shina, ni kiongozi ambaye anaingia kwenye tawi. Tukikaa vikao vyetu vya tawi tunaanza kujadili tumepata changamoto gani. Badala yake sisi mara nyingi huwa tuna ajenda zetu tunazozijadili katika vikao, nyingine za changamoto tunazisahau. Hatujachelewa, tuanze sasa. Hili ni agizo kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana kila mmoja akafanye kazi yake, na nitafuatilia. Nitataka kupata ripoti ya kila mwezi nione namna gani wananchi wamesikilizwa changamoto zao na jinsi gani zimeshughulikiwa. Kwa mkoa tunaye, kwa wilaya tunaye, yatakayoshinda wao watapeleka serikali kuu. Dkt. Samia halali mchana usiku kwa ajili ya wananchi wake, na yuko tayari muda wote, wakati wowote. Hayo ni maagizo yake. CCM oyee! Jambo letu la tano ni vijana na wanawake. Sote tunafahamu kwamba vijana kama nguvu kazi tunavyokuwa tunajiita, tunatakiwa tujiulize na tujitathmini kwa nafasi yao na uwakilishi wao katika uongozi. Je, miaka 49 hii tunaelekea, vijana nguvu kazi tumewatumia mara zote? Je, chama kama chama kimeshiriki vipi kuwasaidia katika nafasi mbalimbali? Je, serikali yetu imewachukuliaje vijana? Na hapo mtapata majibu mazuri sana kuelekea miaka 49. Mkiangalia serikalini kama sasa hivi viongozi wote au watendaji watatolewa hapo, tuanze kuhesabiana vijana na watu wenye rika kubwa, nani watakuwa wengi? Wote tunakubali na sote ni mashuhuda kwamba vijana ndio wengi ambao wamepata nafasi kuliko watu wengine. CCM oye! Mama Samia oye! Mambo mengine machache tutakayopata katika vikao vyetu wakati tunajitathmini. Bahati nzuri tuna waziri wa vijana, waziri kijana, waziri ambaye pia naye anashughulika na changamoto, anajua changamoto za vijana, amekuwa nao kwa muda mrefu na amekuwa akifanya kazi yake nzuri mpaka sasa hivi kwa mujibu wa ziara zake anazozifanya. Tutumie viongozi wetu watufikishie shida zetu.
Na kusikiliza changamoto zetu, tujitokeze ili tuongee. Suluhu ya kila kitu ni kukaa pamoja na kuongea. CCM oye! Lakini je, nafasi ya mwanamke ndani ya miaka 49 ikoje? Yaani hapa ndio tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Kwanza tuna jemedari wetu, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu, kipenzi chetu, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Mama Samia? Tunaelekea miaka 49 kuiadhimisha, tuna mwanamke imara, shupavu, asiyetetereka, na wenyewe tumeona. Uongo kweli? Kwa hilo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia ya kushukuru chama chetu kwa sababu ndio kilichomsimamisha mwanamama huyu kiongozi wetu. Tuendelee kumwombea heri, tumpe mashirikiano katika kutimiza majukumu yetu. Yale siyo ya Samia Suluhu Hassan, yale ni yetu sote, wana wa Tanzania. CCM oye! Namba sita, uzalendo na kulinda heshima ya chama chetu. Kiukweli hapa mimi naomba nishirikiane na wenzangu na mwenyekiti wetu pia hili kaliona katika uzalendo na kulinda heshima ya chama chetu au heshima ya nchi yetu, basi wanachama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kujipongeza na kujipigia makofi. Tulikuwa mstari wa mbele sana kulinda heshima ya chama chetu, heshima ya nchi yetu na kuwa wazalendo. Tulikaa katika nafasi yetu kama chama kiongozi. Niwapongeze sana viongozi, wazazi, walezi walioweza kujaribu kujitahidi, yani kusema na vijana wetu. Yale mahubiri yote ya amani amani yaliyokuwa anahubiri rais wetu na mwenyekiti wetu wakati ule akiwa ndio mgombea wetu, nishukuru sana vijana wetu wengi walisikia na wakayafanyia kazi, na niwaombe sana sana tuendelee kuwa wazalendo, tusikubali kuchokozeka, tusikubali kutajwa tajwa vitu ambavyo havipo, tusikubali nchi yetu ichafuliwe. Tuwe wazalendo, tujibizane kwa hoja, tusijibu matusi. Kikubwa ni kuendelea kulinda amani ya nchi yetu. Huo ndio uzalendo. Uzalendo ni somo pana sana, na kila siku linakuwa linahubiriwa, kila siku linaongelewa. Yaani tukisema hapa tutoe somo la uzalendo hapatoshi. Yaani ndani ya uzalendo, ukielewa uzalendo au ukitaka kweli wewe kuwa mzalendo, utakuwa ni muumini wa umoja. Ukiwa muumini wa umoja, utakuwa muumini wa mshikamano. Ukiwa kuwa muumini wa umoja na mshikamano, utakuwa muumini wa upendo. Unapokuwa na mambo matatu haya ambayo yote yanatokana au yanapatikana kwenye uzalendo, ugomvi utatokea wapi? Chokochoko zitatokea wapi? Kudharau viongozi wetu zitatokea wapi? Hazitakuwepo. Niombe sana kuelekea miaka 49 tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kudumisha mshikamano wetu na tuendelee kupendana. Tusikubali adui atukusanyishe. Sisi sote ni wamoja, sisi wa Chama cha Mapinduzi na hata vyama vyao. Tunaposhirikiana nao kwa umoja, mshikamano na upendo, ndio pale tunapokuwa tunawavuna wengi wanakuja kwetu na hatimaye kushiriki nasi katika chaguzi mbalimbali, kuendelea kutuweka madarakani. Hichi chama kikubwa hatujajiweka wenyewe, tulikuwepo sisi, lakini pamoja na wao ambao wanataka amani nchini. CCM oye! La saba na la mwisho ambayo sio kwa umuhimu wake ni kujitathmini kwenye mwelekeo wa baadaye na kujipanga upya. Nini tunataka kiwe chama chetu cha Mapinduzi baadaye na tunajipangaje? Hatima yetu tunayo sisi, sisi ndio viongozi. Tutaendelea kukishape chama chetu kwa kadri tunavyoweza na tunavyotaka. Bahati nzuri viongozi wetu ni wasikivu sana, na ndio maana mara kwa mara Tumekuwa tukibadilisha vipengele vya katiba, kanuni katika kujiweka sawa, na hilo labda ndio niwaeleze wale wenzetu kwamba hicho ndio kinachotufanya sisi tuendelee kuwa wabora. Tunakubali tunapokosea, tunakaa, tunajisahihisha na tunasonga mbele. Mama Samia oye! CCM oye! Kazi na utu, kazi na utu. Tumeamua kuwa wamoja, tumeamua kuwa wamoja, tumeamua umoja, amani kwa maendeleo ya taifa letu. Naomba tuendelee kuwa wamoja, naomba tuendelee kuwa na kulinda amani yetu. Tusiwape kazi watu wengine alafu tukaja tukanyoshana vidole. Tusikubali, tukasikilize kero za wananchi, tuende tukazifanyie kazi. Hapa leo nipo kwa ajili ya kuzindua kuelekea kuzaliwa kwa miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya kusema hayo, ninawaomba sana sana niwashukuru kwa mwitikio wenu, niwashukuru kwa mapokezi yenu, niwashukuru sana kwa ustahimilivu wenu na ustaarabu wenu. Tuendelee. Ninawashukuru pia kwa zawadi hizi. Mimi sasa nilimaliza kazi ambayo nilipangiwa kanda nyingine, sasa nimerudi nyumbani kushirikiana na ninyi kwa hali na mali, jua mvua, ili mradi tuendeleze chama chetu na serikali yetu kwa ajili ya kusaidia viongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya shina. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba uzinduzi wa kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 49 nimeyazindua rasmi. Kidumu Chama cha Mapinduzi na wapenda wote, asanteni kwa kunisikiliza.